Kitenesi.
Mambo vipi? Hiki ni Kitenesi na kuna dhana ilijengeka kuwa kuna baadhi ya shughuli wanawake ama wasichana hawawezi kuzifanya. Kitenesi kimeoppose na leo tuko maeneo ya barabara ya 12 stendi ya jiji la Tanga. Tutakwenda kupiga story na mwanadada ambaye anafanya shughuli za ukondakta, na pia atakwenda kutupa majibu ya maswali yetu ambayo yote tunajiuliza. Hiki ni Kitenesi.
Kitenesi.
Ni aje?
Shwari vipi?
Fresh tu, uko poa?
Niko shwari kabisa.
Mishe nini?
Kama kawa.
Fresh. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Upendo Mzava,
Mzava watu wa kule.
Kilimanjaro yani.
Ni kweli kwa mjini wakuja kutafuta hela, si ndio?
Ndo maanake.
Unakuniambia hela tu, hamna kitu kingine.
Sasa kwa maisha sasa hivi unatafuta nini? Unatakiwa utafute hela, mingine baadaye.
Mbona mabinti wengi, wasichana wengi wanatafuta kitu kingine ambao mnakutana nao sio hela bwana.
Wajua kila mmoja na akili yake na kila mmoja na ule wake. Mimi kama mimi natafuta hela, mengine atakuja. Maybe hao nao wanatafuta hivi afu hela zitakuja, huwezi jua.
Na kweli na watu wa kaskazini Kilimanjaro kidogo wanasifika kwa kutafuta.
Ya, ni kweli.
Unahisi ni kwa nini? Kutoka mababu zenu au ndo hivyo?
Wajua samaki mkunje angali mbichi. Tumelelewa, yani mimi nimezaliwa nimekulia kwenye familia ya kutafuta. Kwa hiyo siwezi kujibweteka. Kwa hiyo narithi kutoka nyuma.
Kwa huku mnakuja kutafuta alafu kutumia mnaenda kule au
Wajua unapotafuta unatumia hapo hapo, sio mpaka tukatumie kule. Kule kama wazazi wapo, unafika unapata chochote kitu unarudi kutafuta.
na nyie pia ndo mnaongoza mwezi wa 12 kurudi kule, huwa mnaenda kufanya matambiko au kusalimia?
Kwa sababu ni muda mrefu hujaonana na familia, unafanya communication tu ya simu. Kwa hiyo inabidi ufike uonane na wazazi, bibi, babu, story mbili tatu, wache chochote kitu kwa kuwapa, sio ile kuwatushia kwenye simu.
Ila mkirudi mnakuwa na nguvu mpya, tunashindwa kujiuliza mnakuwa mmefuata nini kule.
Ni ujue mkatakao mtumwa na pale ni nyumbani, unapumzika sana. Alafu kule unajua vyakula vya asili mara nyingi ndio vinatumika. Sasa huku ni town, utafika utapata vijichips yai unasepa. Kwa kule ukifika nyumbani chakula cha asili. Kwa hiyo lazima unakuja na unakuta una nguvu.
Chakula gani cha asili ambacho unakipenda afu unakiweza pia kukipika? Yaani kutoka hapa na tufanyia mambo.
Mimi vyakula vya asili yani vya kabila langu mimi vyote mimi naweza kupika.
Kama
Sasa kwa Kiswahili ndo mtihani.
tutaje hivyo hivyo tutavigugo.
Kuna makande. Kuna chakula kinapikwa ndizi, maharage, unatia magadi kidogo afu na kisonga kinakuwa kigumu. Kwa Kikwetu tunaita kishumba.
Kishumba hicho. Pendo, umenikumbusha huko ambako sio wenyewe tulitoka vyakula vyetu vile.
Basi kumbe ndo vyakula vya nyumbani ya fresh.
Na kwa hapa Tanga unaishi wapi?
Mimi nipo Magomeni Zanzibar pale.
Magomeni.
Yeah.
Umetuambia kwamba ulitoka mkoani Kilimanjaro ukaja Tanga. Sasa kabla ya kuja Tanga huko ulikuwa unapiga mishe gani?
Nilikuwa nacheza mpira wa miguu, nikaitwa kwenye timu ya hapa Tanga ambayo inamilikiwa na Mwenezi, lakini nikaona ile timu hainilipi ndo nikaamua nijihusishe kwenye mambo ya daladala.
Okay Pendo, umetuambia kwamba kwa mara ya kwanza umekuja Tanga kwa ajili ya mpira, lakini ukaona kwamba chenga chenga mpira haulipi, ukaamua kuingia kwenye kazi ya daladala. Kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Kwenye kazi ya daladala kiukweli ataka moyo, kwa sababu ile kufungua mlango na kufunga mlango sio kazi. Ila kazi ni ile kuongea na abiria kwamba umpange vipi abiria ili na wewe uweze kupata ile level ambayo unaitaka wewe. Kwa sababu abiria wataingia wawili watatu kwenye ice kama hivi mnavyoona, lakini mmoja akiingia atasimama hapa. Unatakiwa umwambie akae nyuma. Sasa ile ujasiri kumwambia kwamba akae nyuma, ile kidogo iliniletea tabu, lakini nashukuru anko ambaye ndo dereva wangu wa kwanza alikuwa ananiambia bwana kaza kwa sababu unaweza. Na kwa sababu nilishajiamulia hivyo ni kitu nikakipenda. Nilifanya na mwisho sasa hivi ninaweza.
Hapo hapo pia watu wengi wanadhani kwamba kazi ya ukonda wa daladala si kwa ajili ya wanawake.
Mimi nakataa.
Kwa nini?
Hamna kazi ambayo imeambiwa hii ni ya mwanaume na hii ni ya mwanamke. Sisi wenyewe wanawake ndio tunaojiwekea kwamba hii kazi ya mwanamke na hii kazi ya mwanaume. Mbona mimi ni msichana, mpira wa miguu nacheza na sasa hivi nipo kwenye ukondakta na kazi naiweza. Mbona sisemi kwamba hii kazi ni ya kiume? Hamna kazi ya kiume.
Ni issue gani ambayo ulikutana nayo ambayo ili hautaisahau katika maisha yako, katika shughuli zako za ukondakta?
Kuna siku gari iliharibika njiani. Ile gari tukampigia bosi, bosi mwenyewe akana zingua zingua, akaja kuleta fundi saa 6 za usiku. Mimi ikanigharimu kurudi nyumbani saa 8 za usiku kwenda kulala. Kwa hiyo ni sitasahau siku hiyo kwa sababu niling'atwa na mbu vibaya sana.
Umetuambia kwamba umerudi saa 8 za usiku na bila shaka Pendo uko na mahusiano,
Mahusiano ya kivipi?
kwamba una mchumba ama mpenzi.
Mimi naishi nyumbani kwa baba na mama. Kwa hiyo nipo single kwa kifupi.
Pendo, utakutuambia uko single?
Of course.
Sawa, tuomba basi tuambie changamoto ambazo unakutana nazo kila siku kwenye shughuli yako.
Bwana, changamoto nyingi, ila ani abiria kama abiria tu. Zile nauli inajulikana ni 400, zile 300 300 zinatuchosha kwa sababu sisi tunatakiwa tufikishe hesabu kwa bosi. Kwa hizo 300 300 zinatukera, alafu abiria watuelewe. Sisi ni binadamu, endapo tukoroga na sisi tunajibu vibaya, ila makondakta hatuna roho mbaya.
Pendo, umetuambia kwamba uko single. Mimi sitakuamini kwamba yani uko single sasa hivi, nyuma ulikuwa na mahusiano au hujawahi kabisa?
Unajua dada, wapata anasema hivi, usimgeuze geuze nyoka utamkuta miguu. Yaliyopita si ndio tunaangalia kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi ndo single, lakini nyuma kama kawa.
Sio kwamba kama kawa. Mimi nipo peke yangu na naishi kwa mama na baba.
Kitenesi.
Okay, Sister Pendo, unawashauri nini wa wasichana ambao hawataki kujishughulisha afu wanachagua kazi? Unawashauri kitu gani?
Mimi ninachoshauri ni kwamba wasichague kazi kwa sababu kazi ni kazi. Waangalie kazi ambayo ina manufaa, kazi ambayo inaingilia inawapa hela. Ila wasichague zile kazi ambazo za tabia mbaya. Mimi napenda tuwe wengi katika daladala. Yeah.
Na tuambie tu faida ambazo umenufaika nazo kwenye shughuli yako hii mpaka sasa hivi, unasomesha nini, vitu kama hivyo.
Hiyo sasa itakuwa ni siri yangu. Hiyo bado ni siri yangu, yeah.
Sawa Pendo, mimi nashukuru sana kwa time yako, na kama vipi tutakuja tupige kazi wote ama nini? Kama kawaida ya Kitenesi ni kutupa majibu ya vitu ambavyo tunajiuliza, vingine ni kuoppose na vingine pia ni kupropose. Nilikuwa barabara ya 12 maeneo ya stendi tukipiga story na Pendo ambaye anajishughulisha na shughuli za kondakta, na pia ametupa majibu ya yale ambayo tulikuwa tunajiuliza. Kipindi ni Kitenesi ambacho kinapatikana Benzi TV kila siku ya Jumatano. Mimi ni Lovely, nyuma ya kamera nipo na cameraman Kifaya pamoja na director Ali Sheria Nondo. Tukutane tena next time.
Kitenesi.